Basi hata kidogo. Hujui kama chakula ndo dawa? Sasa usipokula hivyo jamani, utapataje nguvu na utaponaje? Jitahidi basi ule hata kidogo.
Kelvin baada ya kupangwa na Boni kwamba muda umekwisha na tuweze kuelekea nyumbani, basi Kelvin kitu alichokifanya akaondoka zake kazini huku akielekea moja kwa moja mpaka nyumbani. Alipofika tu ili anafungua mlango, Loveness alikuwa yupo sebuleni anamsubiria huku akimpokea kwa shauku na shangwe na kumwambia, Kelvin umerudi? Afadhali. Kelvin hakutaka kumwangalia, akawa anamwangalia kwa dharau sana. Lakini Loveness alianza kumuuliza, mbona umechelewa sana kurudi? Kelvin akamwambia, si unajua nilikuwa kazini lakini. Kitu alichokiuliza tena Loveness akamwambia, ndiyo najua ulikuwa kazini, sio kawaida yako, mbona umechelewa? Na sijakuzoea hivyo. Kelvin akamwambia, naona sasa umeanza kunipanda kichwani, si ndio? Yaani umeanza kuuliza maswali na unajipa majukumu kama mke ya kuweza kuniuliza kila kitu ambacho mimi nafanya. Loveness akawa amekaa kimya akijiuliza nimjibu nini. Lakini Loveness kitu alichokifanya akamwambia, ndiyo, ni haki yangu kuuliza kwa sababu nimekuwa na majukumu hayo ya kukuuliza toka siku za nyuma na nilikuwa na kuuliza hivyo, kwani leo kukuuliza nitakuwa nimekosea kitu? Basi Kelvin akamwangalia tu kisha akaondoka zake, akaenda moja kwa moja chumbani alipo mama yake, akaenda kumwangalia. Basi asubuhi ilipofika, Boni alikuwa tayari ameshafika nyumbani kwa kina Kelvin na alikuwa anapiga stori na Loveness wakiwa wanaongea ya hapa na pale na kuulizia hali ya mama anaendeleaje, lakini Kelvin alikuwa tayari ameshatoka chumbani na kufika sebleni ili aweze kuonana na Boni waweze kutoka kwenda kazini. Basi kitu alichomwambia Kelvin Boni akamwambiaje? Boni, vipi rafiki yangu? Boni akamwambia, safi, uko salama? Kelvin akamwambia, ndio nipo salama. Boni, kuanzia leo mimi sioni haja ya wewe kuja hapa nyumbani. Mimi naona kwa upande wangu itakuwa ni vyema moja kwa moja wewe ukipitia tuwe tunakutana ofisini. Basi Boni alipoambiwa hivyo akawa amekubali na akaitika ndio, hamna shida rafiki yangu. Kelvin ameyaongea haya yote, kwanza hakutaka Boni ajue nini ambacho kinaendelea. Kitu cha pili ambacho Kelvin amekitaka kwa Boni, kama anaona wivu hivi, anahisi Boni anaweza kamzidi kete kwa sababu amekaa anaongea na Loveness vizuri tu. Na sio yote ambayo Kelvin anayafanya kwamba ampendi Loveness, anampenda sana. Ila na yeye anajua Loveness anampenda sana. Kwa hiyo basi baada ya kuambiwa hivyo vitu vyote, Kelvin akaona bora aweze kunyanyua miguu yake na kuweza kusepa. Basi wakakubaliana waweze kutoka. Lakini wakati wanaondoka hakuweza kumuaga Loveness. Kelvin ameondoka tu, lakini Boni alimuaga shemeji yake vizuri sana. Tukija upande wa huku sasa, leo mzee Gamba baada ya kulala kwa muda mrefu alikuwa yupo nyumbani kwake na binti yake. Mzee Gamba amelala chini, lakini Tina alikuwa amelala kwenye godoro huku wakiwa wanakoroma usingizi mzito, lakini usingizi huu wenye maumivu mazito ambao hata wao wenyewe hawaelewi. Basi asubuhi imefika, wakaona bora waweze kuamka ili kuweza kupambana na majukumu mengine. Mzee Gamba akawa amenyanyuka huku anashikilia mabega. Tina akawa amenyanyuka huku anashikilia kiuno, anamuuliza baba yake, baba, maisha ya kulala chini ni magumu sana. Hivi hatuwezi kununua hata kitanda?
Mzee akamwambia, we mtoto vipi? We mpumbavu nini? We mwenyewe unaona kabisa hapa hela ya kula tu inatushinda, hela ya kununua kitanda tutaitolea wapi? Hebu acha ujinga basi. Alafu nimekumbuka, wewe unatakiwa ukatafute kazi sasa hivi. Acha mambo yako ya kijingajinga hapa. Unatakiwa ukatafute kazi ili tuendeleze maisha. Tina akamwambia, sasa baba, mimi sijawahi kufanya kazi kwa mtu yoyote, nitafanyaje? Mzee Gamba akamwambia, we mtoto mjinga nini? Mpumbavu sana. Kwa hiyo unataka mimi ndo nikafanye kazi, mimi ndo niwe tingo, mimi niwe konda, au mimi nikawe mlinzi? Naenda katafute kazi, hebu acha mambo ya kijinga basi, usiniletee upuuzi wako hapa. Basi Tina akamwambia, baba, nimepata wazo. Kuna zile vitu vyako vya thamani tunaweza tukaviuza. Basi Mzee Gamba akakumbuka akamwambia, ndiyo binti yangu, tutafanya hivyo. Tina alimwaga baba yake kwamba anakwenda kuoga, kisha akirudi wachukue hivyo vitu vya thamani wakaviuze. Lakini wakati Tina anaondoka, mzee akachukua begi lake akiweza kukagua na kuangalia vitu vyake vya thamani ili wakaviuze waweze kupata pesa. Lakini mzee kila mfuko aliokuwa akiangalia hakuti kitu. Akapekua mfuko wa pili, hakuna kitu. Mfuko wa tatu hakuna kitu. Mfuko wa nne mdogo akakutana na shilingi 502. Na kisha akasepa zake, akatulia tu. Tina aliporudi akamuuliza, baba vipi? Akamwambia hamna kitu. Hamna kitu nini baba? Mbona sikuelewi? Akamwambia kila kitu mama yako ameweza kuondoka nacho. Kwa hiyo hapa tumebaki tu sisi wenyewe. Tina akakumbuka fasta, akaenda kufungua begi lake na yeye aangalie vitu ambavyo alikuwa navyo. Alipoenda kuangalia akakuta na yeye hakuna kitu, vimebaki vitu vichache sana. Basi mzee Gamba akasema, ah, mama yako ni nyoka, hata sikutarajia. Na sasa ndipo nilipoweza kugundua kwa nini aliweza kutuachia ile 100,000. Yaani huyu mwanamke ni nyoka sana. Mara mzee Gamba akaanza kujisikia vibaya, moyo unakwenda mbio, mapigo ya moyo hayawezi kusimama, akili na ubongo vimeanza kuchanganyika. Mzee Gamba ameanza kupagawa katika hili, kwa sababu tayari matukio yanamuingilia dabodabo bila yeye kujua. Lakini Tina akaanza kumwambia baba pole pole, akamchukua kisha akamlaza kitandani. Nikukumbushe tu, kama wewe ni mdau wetu wa muda mrefu na bado hujabonyeza neno subscribe katika chaneli yetu, tunaomba uweze kuonyesha upendo wa kubonyeza neno subscribe kisha uweze kulike na uweke comment yako hapo chini. Na pia kama ndo mara yako ya kwanza leo tunakutana hapa, basi weka comment yako kisha ubonyeze neno subscribe na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu. Asante, tunaomba support yako. Basi baada ya Kelvin na Boni kuweza kutoka pale nyumbani, walipofika njiani wakawa wamesimamisha gari huku wakiwa wanapiga stori. Lakini Boni, kama nilivyoweza kuambia, Boni ndiye atakayekuwa mtetezi wa Loveness katika maisha yake yote. Boni aliweza kumuuliza Kelvin, bado mpaka leo una matatizo na shemeji? Kelvin akamwambia hapana, mbona sisi hatuna tatizo, tuko sawa kabisa. Boni akamwambia ni kweli, nilikuwa sitaki kuyaingilia kwa muda mrefu kwa sababu haya ni mapenzi ya watu wawili, lakini kwa sasa hivi naona kila kitu kipo too much. Kelvin, mimi sio mjinga wala sio kwamba sioni, naona, ila tu nashangaa unanificha. Kelvin akamwambia ni kweli Boni, kwa sasa hivi sijui hata ni mlaumu nani, maana mwanzo nilikuwa na mlaumu Loveness kwa matatizo ambayo yameweza kutokea. Boni akauliza matatizo gani? Akamwambia kifo cha Kendi. Loveness alikuwa anajua kila kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na Kendi, lakini sasa hivi hata sijui ni mlaumu nani, naishia tu kujilaumu mwenyewe, kwa maana haya yote niliweza kuyafanya mpaka familia hii imeweza kufikia hapa ilipo. Niliweza kupoteza kazi kwa ajili ya mambo haya haya na stress za ndoa. Kwa hiyo yote yaliyoweza kufanyika sasa hivi na maisha tuliyoyapitia yalitakiwa yawe kama ndoto tu, sikutakiwa kuwa hivi. Boni akamshauri akamwambia achana nayo, tuendelee na maisha mengine. Basi leo Dennis bwana, baada ya kupigwa tikitaka nyingi na kuweza kuambiwa kwamba apeleke ripoti na kupelekeshwa sana na Kelvin, akaona isiwe kesi, akaenda zake Sweet Fresh ili apumzike, na akamwita jamaa yake huku wakiwa wamekaa wametulia. Basi walipokuwa wametulia, Dennis yule jamaa yake akawa amefika. Alipofika tu akamwambia, vipi, mbona simu zangu upokei toka jana? Akamwambia sawa bosi, nilikuwa nina kazi. Akamwambia kazi ni kazi gani hiyo kwamba inakufanya wewe usipokee simu toka jana? Una shida gani wewe?
Matatizo ni nini mpaka upokee simu zangu? Kitu alichokijibu jamaa akamwambia, basi tuendelee kwenye mada, achana na haya mambo. Dennis akamwambia, hivi wakati Kelvin ananunua share katika kampuni wewe ulikuwa wapi? Na nini ambacho kimemfanya Kelvin aweze kununua share nyingi katika kampuni na mpaka yeye kuweza kuwa bosi sasa hivi kwenye kampuni, wewe ulikuwa wapi? Na huyu jamaa akawa hajui. Akamwambia, mbona mimi sijui hicho kitu, kwamba wewe ukupeleka kununua share? Akamwambia nilinunua lakini niliambiwa zimeisha. Basi Dennis akamwambia kuna mtu atakuwa yuko nyuma yake, hebu fuatilia tuone nani yuko nyuma yake na nani amemsaidia kucheza huu mchezo. Inaonekana kipindi chote hiki Kelvin yuko mtaani lakini bado anaendelea na mishemishe za kampuni. Dennis bado hajafunguka, hajajua kama Lati ndiye mtu ambaye alimpeleka pale Kelvin. Basi baada ya mzee Gamba kuweza kuugua ile siku, leo alikuwa ameamka na Tina alikuwa amekaa kwenye kiti na kumwambia baba yake, baba vipi, umeamkaje? Mzee akamwambia, sasa hivi nimeamka vizuri tu mwanangu, hapa tu nilipo sielewi kitu, yaani tu matatizo haya yaliweza kutokea, nashindwa kuelewa kabisa. Tina akamwambia usijali baba, mimi nitapambana kwa sababu kuna vitu ambavyo tayari vimebaki, basi hivyo hivyo mimi nitakwenda kuviuza ili tuweze kupata hela ya kutusukuma mpaka pale nitakapopata kazi. Mzee akamwambia sawa mwanangu, lakini nikichanganya na mawazo ya mama yako najikuta kuchanganyikiwa na nahisi kukosa amani kabisa kwenye maisha yangu. Sijui hata tunafanyaje binti yangu. Mzee sasa ameanza kujuta na ameanza kuuonja uchungu wa maisha ambayo yeye aliweza kuyafanya kwa Mr. Maro. Lakini asingeweza kufanya hivyo endapo angeshirikiana na Dennis. Hakujua kama Dennis ni kigeugeu na ni mtu hatari. Once a traitor, always a traitor. Basi leo Kelvin alikuwa amemwita Boni katika ofisi yake ili waweze kuongea na kujua nini ambacho atakifanya na nini ambacho kinatakiwa kuendelea juu ya kampuni yao. Basi alipomwita akamwambia kaa hapa Boni. Boni alipokaa chini, Kelvin akampa lile faili na kumwambia hebu lipitie hili alafu niambie umeona nini. Basi Boni bila kusita akaanza kulifunua na kuanza kusoma peji moja moja akiwa anapitia kwa umakini zaidi. Baada ya kumaliza tu akamwambia, aisee, mbona hapa kuna vitu naona kama vipo sawa. Kelvin akamwambia ndio, kuna vitu naona havipo sawa, mimi naona havipo sawa kwa sababu matumizi yamekuwa makubwa sana kulinganisha na ofisi hii, kwa sababu inaonekana kabisa kuna watu walikuwa wanafanya utakatishaji wa fedha kupitia ofisi hii. Sasa nataka uweze kuyapitia, mimi nitayalinganisha haya kupitiana na ile ripoti atakayoniletea Dennis, ndo nitalinganisha na haya yaliyokuwa humu, lakini la sivyo tutakuwa tutoboi kabisa. Ninachokuomba, nenda kakae na hii dokumenti uipitie vizuri na uiangalie, alafu wewe uanze kuifuatilia hii, mimi nitayafuatilia huko. Boni akamwambia sawa, kuhusu kuipitia na kufuatilia hamna shida, mimi nitafuatilia na kila kitu nitakiweka sawa, wala hata usijali ndugu yangu. Basi Kelvin baada ya kuongea na Boni kwa muda mrefu na kuweza kumpa maelekezo yote, kisha akamwambia inatakiwa tuwe makini na tujue nani ambaye ameweza kufanya yote ili jumba bovu lisije likatuangukia. Basi Tina baada ya kuchukua vile vitu vyake, akachukua vitu pamoja na simu. Leo amekuja moja kwa moja kwa Amosi. Alipofika kwa Amosi, Amosi akamwambia, Tina, vipi? Mbona umeniita hapa na umekuja na vimizigo vyako, vipi unataka kuhamia nyumbani kwangu? Tina akamwambia hapana, mimi siji kuhamia kwako. Nimekuja tu kukuletea hivi vitu vyangu, naomba unisaidie kuuza ili nipate pesa ya kuweza kunisaidia. Amos akamuuliza, Tina, kwani kuna shida gani? Mbona mara ya mwisho nakumbuka ulikuja kunidai pesa zako na sio kawaida yako. Leo unauza tena hivi vitu na simu tena ipo humo. Kuna shida gani? Tina akamwambia Amos, ni aibu sana kuongea hivi vitu. Familia yangu sasa hivi imefilisika, haina pesa. Kwa hiyo hizi zilizobaki nataka zitusaidie. Na hata hivyo mama ameweza kutukimbia na kila kitu, na pesa zote zilizokuwepo za akiba ameweza kuondoka nazo. Kwa hiyo hivi vitu hapa nimekuletea wewe unisaidie kuviuza ili viweze kutusogeza mimi na baba yangu, wakati huo nikiendelea kupambana na maisha mengine.
Amos akamwambia pole sana Tina, na kuonea huruma sana. Tina akamwambia asante Amos, nakutegemea, naomba uviuze hivi alafu pesa utanipatia. Basi Amos akachukua vile vitu kisha akamwambia Tina, sawa, hamna shida, mimi siku mbili hizi nitaviuza kisha nije nikupatie. Hapa naona kuna mchezo. Amos sasa hivi atakuwa moja kwa moja kuna mtu anashirikiana naye ambaye ni Lati. Kwa hiyo hivyo vitu vitachukuliwa na vitaenda kwa Lati kisha watampa pesa. Au Amos anaweza akamtapeli kabisa Tina ili kumkomesha na waweze kuhangaika na maisha, kwa sababu hapa Amos moja kwa moja kuna mtu anashirikiana naye. Basi nikukumbushe tu, naomba tuweze kuungana pamoja na uweze kuonyesha upendo, tujenge familia kubwa zaidi, familia yenye nguvu na familia yenye upendo na yenye sapoti kubwa, kwa kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare na uweze kucomment. Hii tunaomba iweze kuwa shukrani yetu kwako, na wewe ndo shabiki yetu. Wewe ndiye mtu ambaye unatufanya tuweze kuwa na nguvu ya kufanya kazi zote. Basi kama ni mara yako ya kwanza leo unapita hapa, usiache kusubscribe katika chaneli yetu. Asante. Basi tukija upande wa huku sasa, Loveness yote anayofanyiwa na Kelvin, vitu vyote ambavyo anakutana navyo, lakini bado hajakata tamaa na bado anaonyesha upendo wa hali ya juu kwa mama mkwe wake. Leo alikuwa anamlisha chakula, lakini mama mkwe alikuwa hali. Loveness kwa upande mwingine anamchukulia mama Kevi kama mama yake mzazi, pia upande wa pili ni mama mkwe. Kwa hiyo analea mara mbili, analea mama mkwe kisha analea mama yake, kwa sababu hawa ndio watu ambao wamewazoea na watu ambao wameishi nao kwa muda mrefu sana. Loveness baba yake alishafariki, lakini mama yake alimtelekeza. Kwa hiyo hapa anahisi kama anamhudumia mama yake mzazi, lakini huyu mama sidhani kama atausahau huu upendo ambao anaonyeshwa na Loveness. Endapo siku atanyanyuka, basi Kelvin kazi anayo, kama unavyomjua huyu mama atakavyojua kuwasha moto. Lakini Kelvin kwa tabia anayoifanya, na ndio maana hata Boni aliweza kumwambia acha kununa nuna kaka, mwanamke anuniwi. Unapoendelea kumnunia atakuja kupita bisho na kupita na Loveness aondoke naye, na yeye akasema Loveness hawezi kuondoka katika mikono yake kwa sababu Loveness anampenda sana Kelvin, na Kelvin asijiamini kupita kiasi, maana Loveness akiona mateso yamezidi anaweza akaondoka na kupotea katika macho yake, hatoamini. Hiki ambacho hata mimi naweza kumshauri Kelvin, hatakiwi kuwa na tabia za kimama hivyo, anatakiwa akaze kisha asimamie misimamo yake na aweze kumpenda Loveness kwa sababu alishaweza kuilisha na kuihudumia familia yao wakati yeye hana kitu. Kwa hiyo Loveness anamlisha mama yake chakula, lakini mama Kevi alikuwa hataki, amegoma kabisa kula. Akaamua kuchukua dawa na kuweza kumpa ili mama aweze kupata nguvu na aweze kurejea katika afya yake. Loveness anambembeleza sana mama Kevi kama mama yake wa kumzaa. Basi nikukumbushe tu, usiache kubonyeza neno subscribe kisha ubonyeze alama ya kengele na uweke like na comment yako. Usisahau kushare na watu wengine ili kujenga familia yenye nguvu katika jamii yetu. Na sisi tunasema asante na tunashukuru kwa wote ambao mmeweza kutuonyesha sapoti toka mwanzo mpaka leo. Tukutane katika episodi inayofuata. Asante.